Kayumba ni mdogo wangu, nimeishi naye mkubwa naye, tumetoka mbali. Ananijua, namjua, kwa hiyo nimekuja kumsupport kama mdogo wangu, ukiacha tu msanii mwenzangu, lakini kama mdogo wangu.
Okay, sawa.
Yeah.
Wewe ndio mtu wa kwanza kabisa kupelekewa ile CD bwana kusikiliza. Kwa heshima aliyokupa Kayumba unadefine vipi?
Of course mimi ni brother yake, lazima nipe. Yaani mimi ndo nitakuwa wa kwanza kwa sababu yeye mwenyewe anajua mimi na yeye tumetoka wapi. Yeah.
Okay, sawa. Comeback yako mashabiki wamepokea kwa nguvu zaidi. Wamekuridhisha mapokeo yako?
Nimependa. Kwa sababu mwisho wa siku niliwanyima kitu na mapokezi yamekuwa makubwa, basi nimependa.
Sawa. Lakini this time upo chini ya Rockstar.
Yeah.
Ina maana upo katika record label. At that time ulikuwa unafanya kazi peke yako. Utofauti uko vipi? Kuna ule uhuru kufanya kazi peke yako na kuna ile kufanya kazi katika record label.
Kikubwa ni kazi ziendelee tu, lakini kuwa peke yangu mimi kama mimi siwezi kujisongesha, ni mimi kama mimi. Lakini nikipata nafasi kama hivi niko Rockstar, wananisupport kila kitu, naona kama nimeingia kwenye dunia mpya, dunia ambayo nzuri pia, kwa sababu kila kitu wananisupport na washukuru.
Okay. Okay, sawa.
Kwa hiyo niko sehemu nzuri.
Sawa. Alikiba ni brother wako na kwenye nyakati fulani ulifanya interview ulisema miongoni mwa watu ambao wamekuinspire kwa namna moja namna nyingine. Alikuwepo Rockstar. Wakati una sign Rockstar uliomba ushauri kutoka kwake, labda kuna lolote ambalo umejifunza kwamba brother alikuwepo.
Hamna, kila mtu ana maisha yake, kila mtu anaangalia kile ambacho kiko sahihi upande wake. Alikiba ni brother yangu na namheshimu. Yeye yupo kwenye usahihi wake na mimi nipo kwenye usahihi wangu. Na sijawahi kusema Alikiba labda alikuwa rockstar au nini.
Okay.
Alikiba ni msanii mkubwa na anafanya kitu ambacho yeye kiko sahihi upande wake na mimi nafanya kitu ambacho kiko sahihi upande wangu.
Okay.
Lakini Rockstar ni sehemu nzuri na Alikiba yuko sehemu nzuri kwake.
Sawa.
Aslay, ukiongelea hapo hapo kwenye Rockstar, natamani kujua distribution ya mziki Rockstar ikoje?
Mimi naona kama hii interview ya Rockstar na kitu kingine kama siku nyingine, kwa sababu leo tuko na Kayumba, tungefanya na Kayumba kwanza.
Okay, sawa. Okay, sawa. Sawa, tuzungumzie hapo hapo. Sawa, tuzungumzie hapo hapo. Umesema bado haujaimba. Hii kauli nikisikiliza nasema pengine kuna akiba ya mawe ambayo Aslay anajiamini kwamba haya niliyotoa.
Ndio maana nikasema yeah, ndio hivyo.
Okay?
Yeah.
So mashabiki zako unahisi kuna gap, labda kuna kitu ambacho wanakimiss kutoka kwako, ndio maana nakwambia bado sijaimba, kwamba unawapa attention bado kuna ma
Sijaimba kwa sababu gani? Maneno ni mengi, watu wameongea vitu vingi na kila kitu. Kwa hiyo si wengine tunaangaliaga tu. Nasema sijaimba kwa sababu gani? Nimekaa kimya sana kwa muda mrefu. Kwa hiyo mashabiki zangu wana miss. Yaani wana miss vitu vingi. Ndio maana nasema sijaimba bado kuwaridhisha, kwa maana hata hizi nyimbo tatu nilizozitoa kama bado, yani kwa moyo wangu mimi sijapenda.
Okay. Sawa.
Tarajie kuona album kutoka
Sasa
I think ni EP au album, sijui, lakini yani
kwako
Okay, sawa.
karibuni.
Okay.
Aslay, kwanza tukupongeze kwa milioni 30 ambazo umezipata Boomplay kwa kipindi kifupi sana, ngoma tatu, milioni 30 Boomplay. Hongera kwanza kwenye hilo.
Shukrani.
Wakati huo pia tuna swali tunajiuliza, kwa sababu Harmonize alisema kwamba ili afanye collaboration na msanii anahitaji kulipwa milioni 100, either remix afanye au vipi, lakini Aslay ukatoa ngoma naye katika kipindi hicho pia na ngoma ikawa hit song. Sasa sijajua upande wako, maybe zile milioni zilitoka au of course appreciation za wasanii.
Tunaongelea Kayumba leo jamani. Kayumba ataongelewa kweli?
Okay.
Eh?
Tunapita ngazi kwa ngazi
Kipindi Harmonize anaongea kitu kabla mimi nimefanya naye au tushafanya.
hapo tayari, yani ameongea
Any before
Basi
afu ukafanya
Harmonize.
kama before mimi kipindi hiko sijatoa hela hiyo. Mimi mwanangu, mshikaji wangu, na tumefanya tu free free.
Okay, sawa.
Yeah.
Katika comeback yako maybe kuna watu walitegemea kuona madude let's say na wasanii kutoka Niger, kwa sababu tunaamini ili mtu afike level za international lazima kuna wasanii
Kayumba jamani. Kayumba vipi?
na collab nini.
Tunamuuliza, of course tunajua Kayumba ni mdogo wako na ngoma kabla ya EP ushazisikiliza, of course unazifahamu. Tugusie hapo hapo katika comeback yako, of course tungetegemea madude.
Sasa huwezi kutoa siri za kambi mzee baba.
Basi
Kitachotokea ndio hicho hicho, tusubiri tu.
Okay, sawa.
Eh.
Miongoni mwa swali kubwa ambalo watu wanatamani kuona ni kufanya kazi na waliokuwa washikaji zako ama watu ambao walifanya nao kazi ya Moto Band. Pengine watu wanasubiri hata collaboration ya pamoja, and of course Mbosso ashaye kuzungumzia sema ilikwamisha hapa kati. Maybe tutegemee lolote labda kuwashirikisha hata washikaji zako.
Mimi mwenyewe napenda sana. Tutegemee.
Kwa tutegemee siku moja katika labda kwenye EP yako album kuona ya Moto Band tena.
Afu tutegemee, si ni ndugu, wale ni washikaji zangu, wa ndugu zangu, wewe kitu kama hicho kinatokea dakika moja tu. Kwa hiyo tutegemee tu.
Okay, sawa.
collaboration na Kayumba je?
Hebu kasikizeni kwanza ipi. Hii alba utaniona imefichwa pembeni.
Sijaona jina lako mle ndani lakini.
Okay, sawa.
Eh.
Okay, sawa. Aslay ni miongoni mwa wasanii ambao wakati fulani hivi Watanzania wengi bado wana imani na wewe kwamba utashika kile kijiti cha wasanii ambao wanaweza kwenda ku compete nao na Nigeria katika matuzo kina Burna Boys na nini. Bado Watanzania waendelee kukupa imani hiyo.
Watanzania lazima waniamini. Sasa watamwamini nani kama sio mimi?
Okay.
Mimi nachoweza kuambia tu Watanzania, huu muziki tunaimba, Naweza siwe mimi akawa hata Dulla Makabila hata nani, na kila kitu kinawezekana kwa muda wake. Kwa hiyo mimi naamini kwa kitu nakiweza na wasanii wenzangu pengine nao wanaweza.
Okay.
Kwa hiyo waendelee kuamini.
Sawa, kuna swali moja la msingi nimesahau kukuuliza. Kimya chako kile cha muda mrefu kilikuwa kinaashiria nini? Pengine uwepo wa wasanii wengi ama ulikuwa unajipanga kwa hivi ambavyo umerudi tena? Kwa sababu limekuwa ni swali la muda mrefu sana, ulikaa kimya na majibu alikuwa hakuna. Chambuso alikuwa meneja wako, hata akiulizwa alikuwa hatoi majibu.
Lazima usome mziki. Huwezi kuimba wewe kila siku tu. Pa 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 unaimba. Kuna watoto wamekuja umeona kina Mario, kina Jay Melody, kina nani, watu wanafanya vizuri. Lazima uangalie mziki unaendaje. Ukiimba wewe kila siku utaonekana kituko. Kwa hata mimi nilivyokaa kimya nilikuwa nasoma mchezo. Kwa hiyo nilikuwa nasoma tu mchezo.
Okay, sawa.
Baba inatosha.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500. Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.